Ikiwa imesaliwa raundi moja ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutamatika katika msimu 2022-2023 ambapo Young Africans tayari alishatawazwa kuwa bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo leo hapa na mmoja ya mashabiki nguli wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, almaarufu kama Dr. Muhammad, ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunapiga story mbalimbali za kimichezo, hususan swala zima la usajili kwa kikosi cha Simba, matamanio yao na kipi ambacho wanakitamani kiwepo katika kikosi chao. Dr. hali gani?
Niko salama kaka James, habari za siku?
Mimi kwangu zimedhihiri, hofu kwako.
Mimi niko salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupumua. Ni wakati mwingine nimefurahi kukutana na wewe, maana hapa katikati tumepotezana kidogo, lakini Mungu si Asmani, leo tumekutana tena, alhamdulillah rabbil alamin.
Sheikh, tuende tukaizungumze Simba yako ambapo mmemaliza msimu katika nafasi ya pili, kitu ambacho kwa wakati huu mnakigombania pengine ni kiatu cha ufungaji bora ambacho jana vita imeanza kutangazwa na Saido Ntibazonkiza, zikiwepo tuzo mbalimbali. Nataka kujua Dr., naamini Simba huu ndio ubora ambao mlikuwa mnastahili katika hii misimu hii miwili ambayo mmepoteza ubingwa?
Hapana, tutarajia tupate zaidi ya hiki ambacho tunakipata au hiki ambacho tumekipata msimu huu. Msimu huu nafasi pekee kikubwa ambacho tumekipata ni kuishia nafasi ya pili. Hatujapata kombe hata la mbuzi. Sio matarajio ya klabu, sio matarajio ya timu, sio matarajio ya kila mwana Simba anayemuona anaishi, na sio matarajio ya kila mwanachama anayemuona anaishi, na sio matarajio ya viongozi wa Simba kama walivyokuja msimu huu kwa madhira ya kwamba wanataka timu ichukue kombe la ligi, maana yake ubingwa, ichukue FA, lakini ifike CAF Champions League nafasi ya nusu finali. Kwa hiyo sio matarajio ya kila mwana Simba ambayo hayo unayoyaona. Imetokea ni by the way, unanielewa? Tumepoteza misimu miwili consecutively, tumekosa ubingwa msimu uliopita na msimu huu. Tumejisikia vibaya, tumeumia, lakini lazima tupige moyo konde, yaliyopita singwere, tugange yajayo. Tumeteleza, kuteleza sio kuanguka. Kama makosa yamefanyika, yameonekana, viongozi wamekiri kwa wazi, wako tayari kujisahihisha na wameridhia. Na ndio maana umeona mtu kama mwenyekiti wa bodi ambaye ni mtu mkubwa sana kwenye maamuzi katika ngazi ya Simba, management ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Bwana Salim Abdalla Trageni Buhene ameweza kutokeza hadharani na kuomba radhi wanachama wa Simba Sports Club, kuomba radhi mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba tunaomba radhi kwa niaba ya bodi inayoongoza kwa kile ambacho kimetokea msimu huu na ambacho kimekuwa ni mwendelezo wa msimu uliopita kwa kukosa makombe katika msimu huu. Kuomba radhi kwa mtu mzima kama yeye, kwa kiongozi mkubwa kama yeye, kiongozi wa taasisi kubwa kama ile, maana yake ametambua makosa ambayo ameyafanya, ametambua wapi ameteleza, ametambua wapi kulikuwa kuna udhaifu kwenye kikosi cha Simba, na hatimaye tukapitia moment hii ambayo ni very sad moment ambayo kila mwana Simba hafurahi nayo. Kwa hiyo kwa mtu mzima kama yeye, kwa kiongozi mkubwa kama yeye, kwanza kukiri kwamba tumekosea, hiyo ni faida moja kwa moja kwa klabu, kwa sababu kama unajua hapo umekosea, ni rahisi kujirekebisha kwamba nimekosea 1 2 3 4 au A B C D au idara 1 2 3, na hatimaye nitaweza kurekebisha the next season ili uweze kuja katika ubora wa hali ya juu na hatimaye uweze kulitaka soka la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tumeshukuru hilo, viongozi wamekubali na tayari wameshaanza kuonesha njia, wameshaanza kuonesha mfano kwa vitendo kwamba maboresho kwa vitendo yameanza kufanyika. Moja wapo ni kuboresha eneo la idara ya scouting ndani ya kikosi cha Simba. Tumemwajiri chief of scouting anaitwa Messi Dadra, ni Mholanzi, anaongea lugha tano, anaongea Kidachi, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa, anaongea Kiholanzi, lakini pia anaongea Kiswahili. Ni mtu ambaye ana weledi na masuala ya scouting, ni mtu ambaye anajua soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ni mtu ambaye anajua soka la Afrika, ni mtu ambaye Simba au mpira wa Tanzania au ligi kuu ya NBC Premier League anaijua nje ndani. Sio mgeni, ni mpenzi wa Simba, ni shabiki wa Simba. Amekuwa akihudhuria kwenye mikutano mbalimbali ya Simba, amekuwa akishiriki kwenye Simba Day, tumeshasafiri naye kwenda kule mjini Moshi kushiriki kwenye mechi ya dhidi ya Polisi, uwanja wa ushirika ambao tulishinda goli 3. Tulisafiri naye kwenda Tanga pale mkoani Tanga Mkwakwani, wakati Simba anashinda goli 3 dhidi ya Coast. Anaijua Simba nje ndani. Tushakutana naye kwenye mechi za kimataifa dhidi ya Vipers pale mchini Kampala. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaijua Simba misingi, weledi, udhaifu, strongness na wapi pa kuboresha naye kocha Simba. Tunahisi ujio wake kwa kushirikiana na benchi la ufundi, management, anaweza akatusaidia Simba Sports Club kufika pahala ambako kila mwana Simba anatamani kuiona Simba ikifika kule.
Dokta, pengine watu wanasema kwenye eneo la usajili Simba mlikwama, ambapo wamesema wameboresha. Unaamini kikosi chenu kinatakiwa kuifanyia reshuffling kubwa, nikiwa na maana waondoke wengi na waje wengi, ama kwa kiasi tu unaamini kuna baadhi ya maeneo ambapo mmekwama, kwa sababu yanatajwa majina ya watu wengi ambao hawapaswi kuivaa jezi ya Simba? Wanatajwa watu wengi ambao mashabiki wakizungumza labda au mpaka hivi sasa haitoshei kuwa wachezaji wa kikosi cha Simba. Unaamini ni wengi waingie ama wachache?
Ni wengi kwa sababu ukiangalia kocha Simba misimu miwili tumekuwa tunasajili wachezaji zaidi ya 10 mpaka 12, lakini out of them kunakuwa wengi, most of them zaidi ya asilimia 95 mpaka 90 wanakuwa ni unproductive players, ni players ambao hawajatoa mchango wa moja kwa moja, ni players ambao hawajaonesha mchango wote ndani ya kikosi cha Simba, au matarajio ambayo tulitarajia sicho kile ambacho anakuja kukionyesha. Kwa hiyo obvious, binafsi mimi nina mkeka wangu wa watu zaidi ya watu 12 ambao hawapaswi kuendelea kuwepo Simba pale, na kama tutawaacha watu na tutaleta vyuma au mbadala wao, ni obvious kwamba Simba inayokuja mwakani itakuwa ni Simba tishio, na tunamwahidi tu Mama Samia tunataka tumpelekee kombe la CAF Champions League na wala sio kamba zile ambazo wenzetu wamezipeleka pale kwenye Ikulu, eneo mahala patakatifu. Kwa hiyo sisi
Mkeka huo mimi nautaka huo mkeka wa watu 12.
Maeneo ambayo Simba anatakiwa afanyie maboresho ni maeneo matano ndani ya kikosi cha Simba. Ni idara tano. Kwanza ni idara ya beki, idara ya ulinzi, yani mstari wa mwisho wa ulinzi, central back. Lazima tumpate central back mzuri ambaye atakuwa anaweza kufanya kazi zaidi ya huyu aliyopo Joash Onyango. Unaelewa? Joash Onyango kwa sasa hivi bado hatoshi ndani ya Simba, anatakiwa apate mtu mbadala wake anayeweza kufanyaje kukidhi eneo hilo. Lakini pili, eneo la kushoto na kulia ni maeneo ambayo klabu ya Simba inatakiwa ifanye marekebisho, kwa sababu Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe Show Me The Way ni wachezaji wazuri, quality yake tumeshawaona, lakini wanatumika sana kwa muda mrefu kwa mechi nyingi. Kwa hiyo wanapoteza ile quality yao ambao wanayo, kwa sababu ndio wachezaji hao ambao tunatumia every time, hatuna mbadala wao. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji wazuri wenye quality ya kwao zaidi ya wao, yani tumpate Mohamed Hussein zaidi yake ambaye atakuja kugombania namba na sio kuwa mbadala mpaka Mohamed Hussein akiumia ndo aingie. Tumpate Shomari Kapombe mwingine mzuri zaidi ya Shomari Kapombe ambaye atakuwa na quality kama zaidi ya Shomari Kapombe, kwamba kuna siku moja ukimiss Shomari Kapombe huoni pengo lake na wala hujutii uwepo wake uwanjani. Na kama ukimsikiza Robertinho Vieira anakuambia ni maeneo matano, na mimi maeneo haya ndio niliyoyaona before hata statement ya Robertinho Vieira. Lakini Robertinho Vieira anataka wachezaji 8 ndio waachwe, then walete watano wageni, then wa ndani walete watatu. Unaelewa? Lakini mimi binafsi kwa maoni yangu sasa, kama Dr. Mohamed Hamisi, mdau wa mpira, football pundit, mwanachama wa Simba Sports Club, mshabiki na mfanyabiashara, mkurugenzi mtendaji wa Afya Pharmaceutical Tanzania Limited, na mkeka wangu watu 12 ambao Simba wakiondoka hawa watu, obviously Simba itakuwa katika daraja kubwa sana. Kwanza Hemed Ismail Sadogo moja, pili Beno Kakolanya, tatu Gadiel Michael Mbaga, nne ni Habibu Kyombo, tano Nasoro Kapama, sita Augustine Okrah, saba Nelson Okwa tuuze moja kwa moja, Akpan tuuze moja kwa moja, tisa Habibu Kyombo hapaswi kuwepo Simba, 10 hapa hata Peter Banda hapaswi kuwa Simba kwa sasa hivi.
Huyu Banda ambaye jana umemshuhudia.
Ndio, hapaswi kuwa Simba sababu sio quality ile ambayo tulikuwa tunaitaka. Kuna sasa hivi ameflop kidogo kwenye performance ambayo anayo performance wise. Kwa hiyo bado tunahitaji zaidi ya Peter Banda. Hao ni wachezaji 10, si ndio? Mchezaji mwingine hapo atakiwa aondoke ni Jonas Mkude 11, kwa sababu tayari umri umeshamtupa mkono, unaona kabisa. Mchezaji mwingine ambaye hapo atakiwa aondoke ni Joash Onyango 12 hiyo. Unanielewa? Wachezaji hawa wakiondokwa, vikaja vyuma vizuri, replacement quality plus age, sio quality, quality plus age. Wakaja ni age ambayo ni average age, ambayo ni age nzuri ambayo itatu offer. Sikufichi Simba mwakani tutachukua kombe la CAF Champions League. Kwa hiyo pale Ikulu tutaalika kwenda kula biriani na mama kupeleka kikombe chenye thamani ya bilioni 12 au kama sio 11 mpaka 13 chenye thamani hiyo, lakini pamoja na medali za gold ambazo zina thamani kubwa sana kuliko zile kamba ambazo zimepelekwa juzi pale Magogoni, Ikulu takatifu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Komandi yemu mzee wangu, umepoa kweli kweli. Umepoa nikiwa na maana umepoa kweli kweli. Bwana, hali ya hewa haijakaa mara pake. Mimi dokta nitakualika tena katika kiti hiki cha mahojiano mubashara na Bonatv, na sio mwanzo wa kuzungumza mimi na wewe.
Yaani kuna mwanzo na hakuna mwisho huko mbele. Hii ni Bonatv mtazamaji wangu. Tumepata maoni machache ya Dr. Mohamed Issa ambaye alikuwa anahakikisha kwamba anatoa yale ambayo yapo moyoni kama shabiki wa Simba, lakini pia kama mtu ambaye anaujua mpira wa Tanzania kwa kiasi chake. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo Director Alon. Hadi wakati mwingine, hii ni Bonatv, kwa heri.